Twende, twende ni huku twende.
Hatutasoma wawili.
Mr. Gitonga, look at this. I said, look at this. Billboards, radio, TV advertisements, social media marketing, media launch. I have spent a lot of money marketing this school. And today being the admission day, to my surprise, we have admitted only 2 students. 2!
Sir, one student is already in class and the other one is on the way.
Now that's even worse. That is worse. One student is already seated in class, seated alone in a school built for hundreds. Huh? You see, Mr. Gitonga, let me tell you something. I invested a lot of money building this school. Construction alone almost rendered me broke. I did heavy marketing, believing that parents will bring their grade 10 students here. But we have two. Two!
Sir, it's our first intake. These things take time.
And time is money. Mr. Gitonga, time is money. Look, I'm thinking of closing down this school today. I don't want to lose money anymore. I just want to go back to the drawing board, sit down, re-strategize, do proper marketing, and come back and relaunch this school again next year.
Sir, with all due respect, don't you think closing the school will send a wrong message?
Which message? That we failed?
No, that we gave up. Well, listen. Today we might have one student in class and the other one is on the way coming. Huh? But at least, don't you see, at least two families believed in us. Even big institutions, they start small. Today we have 2 students. Next term, 10. Next year, 100. But if we close the school today, there will be no next year, trust me.
So, Mr. Gitonga, you are saying that we can run the whole school with only 2 students?
No. We don't run the school with 2 students. We build the school with the 2 students that we have. Okay? We give them excellent education, discipline, and care. And then their results. Their results will speak louder than any billboard could ever.
So, if we are going to start this school with these 2 students, then you must make sure that they are treated as gold.
yes, I will make sure they must be treated like gold. Mark my words. I'll make sure. I'm going to make sure.
Okay.
Yes, mark my words. Trust me on that.
Good morning, Lillian.
Good morning, sir.
How are you doing?
Cha mimi nimeboeka tu juu I'm the only student in this class.
Hey, worry no more. You know why? I've brought your classmates.
Ako?
He was just behind me. Oh, Niuku! Come in. Are you excited?
Yes.
Very nice. Come in, please. Watch out, watch out, please.
Ai. Kwani klasi iko na mwanafunzi mmoja? Ama nimeingia ndani ya mat anapiga seti? Hello ladies and gentlemen. It has been few days since I showed you Pocket City on Pocket Broker. I have actually been using it myself just to test everything out. And to be honest, I did not expect it to be this engaging. It really feels like you are not just trading, but actually building something inside the platform. Let me show you what I've got so far. As you can see, this is my city. It's divided into three main districts. That is the city center, the financial center, and the golden asset area with 12 zones overall. I started with the city center just as I told you before. I unlocked the chocolate factory using a promo code while making a deposit. It's kind of getting that golden ticket, you know. So right after that, I started receiving coins just for the deposit. I then continued trading just like usual. And sometimes I could use the social trading, that is copying successful traders. It actually made it much easier for me to keep going and increase my turnover. And once I built my first property, I was already participating in the draw. I have also explored the golden asset area. This is where mining farm is. And guys, this part, it's where it gets more interesting because it's more of a VIP level property and it generates unique coins and open access to high level rewards. One thing I like is how everything is connected. The more you trade, the more the coins you collect, the more you build. Actually, you can build and expand your city. You can also unlock new properties and complete districts. And you know what all of this thing does to you? They increase your chances of winning. I also noticed that you can earn extra coins by participating in activities on Pocket Broker's official social media. And the biggest thing here is the prize pool. Imagine there is a $1 million prize pool and one coin is equivalent to $1 US. So guys, if you haven't tried, try it now. I 100% recommend this. Check it out now. Turn your trading into something bigger and build your own city. This campaign is limited, so don't lose this chance. Check it now. Click the link on my description and join today. Remember, trading is all about consistency. I wish you all the best.
Come in, please. Watch out, watch out, please. Pole, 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 pole. Yes, come in.
Ai, kwani klasi iko na mwanafunzi mmoja? Ama nimeingia ndani ya mat anapiga seti?
Hapana, this is not a matatu, this is a class. You're going to be here, you both of you, but other classmates are going to join you later, okay? For now, please, eka locker yako hapa. Yes, come in, please. For now, mtakuwa wawili, lakini wengine watawajoin, okay?
Okay, sir.
Yes. We are delighted to have you brilliant students. Very nice. Have a seat. Very nice. Once again, welcome.
Thank you, sir.
In the meantime, you're going to allow me to go to the staff room. I have some other things to sort out. But in any way, if you need me, you can come for me in the staff room, okay?
Yes, sir.
In the meantime, juaneni, interact with each other, okay? We are so delighted to have you, okay?
Same to us.
Very nice. Bye-bye.
Sasa
Poa.
unaitwa
Lilo.
Lilo. So unaweza kuita Lollipop.
Mbona?
Juu jina yako ina sound kama lollipop.
Aje.
Okay, that is ukimention from the last word to the first. Okay, skiza. Li, lo. Lollipop. So wewe ni ka lollipop.
Hapana, mimi usinipatie nickname.
Ai, Lilo, sasa mbona unakasirika kusema ukweli, eh?
Hiyo nickname imagine iko sawa na wewe. Lollipop by the way it's so sweet. So nikumaanisha you are also sweet.
Mi niite tu Lilo.
Okay, sasa basi Lilo. So nikuulize. Okay, before nikuulize. Mimi naitwa Kadusko.
Kadusko. Such a nice name.
Thank you. Beautiful like you. Anyway, so kwa hii class ni sisi peke yetu.
Ni sisi tu.
Sisi tu wawili. Hakuna wanafunzi wengine?
Actually, the whole school, imagine.
Shule mzima ni sisi peke yetu.
Imagine.
Ai, tuko wanafunzi wawili shule mzima kia. Okay, wachana na mambo ya shule mzima. Class. Hii class you mean tuko tu hivi wawili?
Unless waadmit wanafunzi wengine, wajua tu tuko watu wangapi? Wawili.
Ai, manzi hiyo haibambi. Haibambi. Sasa kuwa kinapiga kelele na nani? Nitaibia nani? Okay, naweza kuibia, but unajua nikikuibia itajulikana ni mimi juu tuko wawili. Si ati mimi ni mwizi, but unajua I'm just trying to imagine venye kufanya vitu zingine inaweza kuwa difficult. Kama kukopi exam, tutakopi nani? Na hata exam yenyewe tukifanya ukuwe number 1 na mimi nikuwe number 2, itasemekana mimi ndio number last juu tuko wawili.
By the way,
So mwanzo kitakuwa wanafunzi wawili daro moja haibambi. Haibambi si form. Hebu Lilo, by the way, imagine tuko wanafunzi wawili kwa class alafu teacher anafunza.
If y is equals to 2, what's x? The equation of today is 10x plus y is equals to 22. Now, we want x. We come 10x plus y is equals to 22. Now, you take this y to the other side. It is 10x is equals to 22. When this comes to this side, minus y. Okay? Now, x is equals to 22 minus y over 10. If, remember, if y is equals to 2, now we have our 2 there. So x is equals to... Nani huyo? Nauliza nani huyo ameharibu hewa?
Si mimi.
Kwa hivyo ni mimi. Ni mimi?
Mwalimu, labda ugeuke tukunuse.
Nigeuke mlifanya nini? Not stupid. Simameni! Stupid. Lakini mtachukua how dare you? Not student. Simameni.
God have mercy upon us.
Fua. Positive. Kadusko.
Ai, Lilo kwani umekarusha na huku?
si mimi, chana niekelea.
Kadusko, shut up.
Bado umeachilia.
Wewe, nyamaza. Kadusko unaharibu hewa.
Mwalimu kameponyoka.
Ah, kameponyoka.
Ai, check kama imeponyoka.
Kameponyoka Kadusko.
Wai!
Kazi yako ni kuharibu hewa na hata ushi hesabu.
Kameponyoka. Ai, kameponyoka. Ai.
If you're not getting hesabu, usiharibu wengine.
Ai, pole, pole.
Environment yao.
Unaona vile inaweza kuwa difficult kuharibu hewa mwalimu akiwa kwa class.
By the way, inakaa ngumu.
Itakuwa ngumu, sina kangu, itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
But tungekuwa wanafunzi wengi tumecheza tuko kwa hii class. Kila mwanafunzi anaharibu hewa venye anataka.
Tunaangusha makombora.
Tunaangusha mabomu venye kila mtu anaangusha bomb design yake. Itakuwa difficult.
By the way, naona una make sense.
Itakuwa difficult.
Una make sense.
Manzi itakuwa noma, itakuwa noma hata kuharibu hewa.
I see your point.
Lilo mimi nafanyaje? Mimi hakuna venye naweza somea kwa hii shule. Hakuna venye naweza somea shule kuna wanafunzi wawili. Acha niende nikaangalie kama mamangu ameenda home nimwambie nitoke kwa hii shule.
But si mimi naona tu iko tu sawa. Si we can adapt.
That's you. Wewe unaweza adapt, but for me, mimi siwezi adapt. Juu mimi nataka class yenye kuna wanafunzi wengi ndio tupige kelele. Juu mimi na mimi, hey, mimi naongeanga. Mimi, hai, mimi ni radio. Ah, mimi naongeanga mbaya.
Hey, okay. Sawa.
Okay, sasa basi. Endelea kuboeka peke yako lakini mimi acha nikaangalie mamangu kama ameenda nyumbani. Sasa anyway, it was a pleasure to meet you, Kalolipop.
Sawa.
Kalilele, pole pole pole. Tutaonana.
Well, good luck.
And by the way, you look beautiful.
Ni kama huyu mtu wa Uber hamove.
Si cancel your request. Uber ni mingi huku.
Ah, siwezi cancel, amesema inasema ako 3 minutes away.
Ah, 3 minutes away. Sasa itabidi umenilipa sitting allowance juu umekalia kiti yangu.
Nilipia kukalia kiti ya plastic. Ha? Kwa nini choo ya kanjo nilipie? Eh?
Sio hivyo madam.
Ah, shika kiti yako, acha nisimame.
Sikuwa nalipisha, ni appreciation tu. Cheki madam. Hata ikuwa domob. Chwani tu. 30. Mbao. Ai madam, na wewe naye ni mstingy sana. Ah.
Mom! Mom!
Ni nini?
Aki mama, afadhali hivyo hujaenda.
Nini mbaya Kadusko?
Mami, imagine nimeenda kwa klasi nikapata klasi iko na mwanafunzi mmoja peke yake. Plus mimi sasa kumaanisha shule mzima iko na wanafunzi wawili.
Na nilipitia ofisi ya principal na akanieleza hayo yote na sikuwa na shida yoyote.
Ai mama, uko na shida yote kiaje?
Hii ni grade 10 na ni shule mpya. Watoto wataendelea, wanafunzi wataendelea kuja kila siku na mtajaza class.
Ah, mimi mama hapana, mimi sitaki kusomea kwa hii shule.
Unataka kusomea shule gani?
Naenda kusomea shule iko na wanafunzi wengi, ndio at least tujaze choo ya shule. Juu unajua tukiwa wanafunzi wengi kila mwanafunzi anaenda choo anaangusha, kumaanisha choo itajaa haraka. But sasa tukiwa wanafunzi wawili mam, kusema ukweli, tutaijaza choo ya shule siku gani?
Kadusko, nimekuleta shule usome, lakini wewe unafikiria tu vile utajaza choo.
Mam, nafikiria pia masomo, but unajua pia mimi niko na goals zangu mam. Na goals zangu kwa hii shule ni kujaza choo hii shule ndio kutengeneza choo mpya. Basi mama, unajua tukiwa wanafunzi wawili peke yake itakuwa ngumu kujaza choo ya shule, itakuwa ngumu kuachieve hizo goals zangu haki.
Kadusko, hebu rudi kwa class ukasome kabla nifanye kitu mimi nita regret maisha yangu yote.
Mimi sitaki kusomea kwa hii shule.
Hebu niangalie nini nikikuongelesha? Unaangalia unaambia nani huko utasomea shule? Hii shule utasomea upende usipende. Na kama upendi utatoka nje ya hii gate. Uende ukajitafutie shule na ujue utajipeleka na ujilipia school fees. Umesikia?
Ai, lakini mama.
Nimesema urudi class.
Mam.
Look at my face.
Yaani mama hutaki kunisupport so that I can achieve my goals.
Goals. Goals Kadusko. Goals ni kujaza choo. Goals ni kujaza choo. Hebu enda class ukaniambia je goals ni kujaza choo.
Mam, acha nijaze choo mam.
Jesus! Jesus.
Hebu enda class ukasome.
Mama unge
Enda haraka. Wewe, cheza na wewe, uende class.
God have mercy upon us.
Mama hutaki nijaze choo.
Ni huyu mtoto wangu alirogwa na nani? Yaani namtafutia shule yeye anaona tu kujaza choo. Nataka choo tutajaza nini tutajaza nini? Sijui alirogwa na nani? Ni Mungu. Mimi nilikosea nani?
Madam, ulileta ng'ombe shule?
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Get ready for big smiles and even bigger fun. Are you looking for a perfect day for a family day out? Well, look no further because Kadusko Kids Festival is finally here. Come on 25th of April at City Primary Ngara Grounds from 10 a.m. We are going to have lots and lots of activities. Bouncing castle, face painting, merry-go-round, quad bikes, horse riding, and many, many more. And the best part is, you're going to meet your favorite actors from Kadusko Network. I really love that. So, the early bird tickets are already selling out. Parent, kindly grab a ticket for yourself and also your child. I know you're asking yourself, where can I get my ticket? At www.kaduscotv.com. So, grab your ticket because it's going to be bigger and better. Bye! See you!
Ai! Mamangu anakaaje? Yaani mamangu anakata kunisupport ndio ni accomplish goal yangu ya kujaza choo. Haina shida. Haina noma. Hata kama amekataa kunisupport lazima nitajaza choo ya shule. Lazima nijaze choo ya shule ndio wajenge choo ingine. Hata kama niko peke yangu nitaijaza. Nitaenda choo mara 20 kwa siku, kwani iko nini?
Anakataje kunisupport and I'm his only son. Anakataa kusupport goal yangu ya kujaza choo. It's okay.
Kadusko, kwani hujapata mama yako?
Nimempata.
Umeongea naye?
Nimeongea naye lakini imagine amekataa kunitoa kwa hii shule.
Nilijua tu. Anyways, I have something interesting I want to share with you.
Nini hiyo?
So, wacha nikupe uhondo. So venye ulitoka, I decided to go to the staff room to inquire something from the teachers. But before I could enter, I overheard the principal talking to the teachers.
All of you are aware of the situation. On our first intake, we only admitted two students.
Sir, are we expecting more students?
Well, we are hopeful, huh? But as per now, we only have 2 students. And that's why this meeting is very important. Because those 2 students are the foundation of this school. This school will not be functional without those 2 students. There will be no lessons. None of you will be seated here today employed. That's why those 2 students should be treated like gold. Okay? No harassment, no harsh words, no punishment, no beating. I repeat, no beating. Okay? Because those 2 students, we are building a reputation, okay? And our reputation lies in the hands of those 2 teenagers. What will happen if one of the students feels mistreated or is unhappy with the school and then goes home and tells the parent? Then the parent decides to take he or her out of this school. What would that mean, Mwalimu?
Hatutakuwa na kazi.
Exactly.
So, does this mean that these students should be treated like VIP?
Yes. VIP treatment. Oh, I've forgotten one V. VVIP treatment. Okay? Tuko pamoja hapo walimu?
Yes.
Understood?
Yes.
Tufanye kazi. Okay? Thank you.
Yes! Did you just say VIP treatment?
Mimi nakwambia tutakuwa tunatreatiwa kama VIP. Hakuna kuchapwa, hakuna kushautiwa, na tukikosea hatupatiwi punishment.
Hey! Manze hiyo iko fiti. If our walimu walikuwa na discuss that they are going to treat us in a special way, then we need to do something yenye itawafanya wakuje watuambie hao wenyewe na midomo zao.
Sijakuget.
Okay. Let me explain. Hao walimu walikuwa na discuss that they are going to treat us in a special way, which means hawawezi kuja kwa class watuambie that they are going to treat us like VIPs. Juu wanajua wakituambia tutakuwa na kiburi.
Na tutawakalia.
Exactly. And that's why hawawezi kuja kutuambia ati they will treat us like VIPs. But watatutreat like VIPs. The good thing is sisi already tunajua why they will be treating us like VIPs. So what we do, we use that reason to our advantage.
And how are we going to use the reason to our advantage?
We set a trap for them.
Aje.
Okay, so huh. Aha, niko na idea. So kenye nitafanya, tutajifanya taki kusomea kwa hii shule, of which hao walimu watakuja kutubembeleza wakituambia the reasons as to why we should study in this school. That's when we bring our demands. Tuambie Kenya tunataka kufanyiwa kama wanataka tusome kwa hii shule. Of which Lilo, Kenya tutasema lazima watatufanyia. Juu wasipo.
Tutatoka kwa hii shule.
Exactly, na tutoka kwa hii shule watakuwa unemployed.
Jobless.
Hawatakuwa na kazi, juu hakuna venye wanaweza funza wanafunzi wawili. They cannot.
Kadusko, nimepata hiyo point yako. Sa, Sasa tuende staff tuambie walimu hataki kusoma.
Hapana Lilo, ngoja. Hatuwezi enda staff room hivyo.
Kwa nini?
Lazima to think of something serious yenye itafanya hao walimu waone tuko serious.
Nini hiyo?
We cause chaos.
Chaos.
Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili.
We need We need
justice. classmates. We need classmates.
We need Justice.
classmates. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatuende tuende ni huku twende.
Hatutasoma wawili.
Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatuta. Yeah.
Classmates.
Power.
Classmates.
Power.
Classmates.
Power.
Classmates.
Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili.
Imagine vijiko tano za chumvi ndani ya chai. Alafu akamuinsult.
Manze hamwezi kuwa hivyo.
Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. We need classmates. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. We need.
Ala.
Ni nini inaendelea?
Nyinyi mnasikia kenye nasikia? Hizo ni riot.
Classmates. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili. Hatutasoma wawili.
Nini?
Hatutasoma wawili. Hatutasoma Unataka kwenda nyumbani.
Jaribu. Wewe.
Yes, mates. Yes, mates. Yes, mates. We need.
Halo.
Hello mwalimu, tafadhali kuja hapo kwa gate.
Nini mbaya?
Nakwambia wanafunzi wako wameweka maandamano hapa.
Wanafunzi wame strike.
Kuja hapo kwa gate. Wanataka kutoka.
Okay. Nakuja. I'm on my way, nakuja. Wanafunzi wawili wame strike. Aje sasa.
Classmates.
We need We need Classmates.
Classmates. Classmates. Hatusojiole.
Wewe. Ndio wanyorosha mimi. Mwalimu ndio.
My dear students, what's happening? No, calm down, please. What's happening? What's going on? Please calm down.
Classmates.
Power.
Classmates.
Ria.
Classmates.
Ria.
Hatusomi wawili. Hatutasoma, no. Hatutasoma wawili.
Calm down, relax.
Hatutasoma wawili.
Hey. Relax, what is
Ni nini inaendelea hapa?
Classmates.
Nini inaendelea hapa?
Classmates.
Calm down, please.
Calm down, guys.
Hatusomi wawili mwalimu. Hakuna vile tunaweza kaa shule mzima ikiwa na wanafunzi wawili peke yake.
Okay, calm down, calm down. More students are coming.
Yes.
Hapana, sisi tunataka kwenda nyumbani.
Tunataka kwenda nyumbani kama sivyo classmates. Comrades.
Power.
Classmates.
Power.
Ria.
No, calm down, calm down, calm down. Listen, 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 listen. You are the only, there's no need of going home. You are the only students in this school.
We don't have any other students.
In fact, you are lucky. You are in the best school in the world.
Yeah.
Hey.
Tutawafundisha vizuri mpaka mpite mtihani.
Kabisa, exactly.
We don't want to be number one. We want to go home.
Yes, we want to go home.
Want go home.
No,
Listen, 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 listen. We will treat you with respect and differently.
Yes.
Differently. Sindio?
Yes. Differently.
Kabisa.
Differently.
Yes.
How different?
That's a good question. He's sharp.
Yes.
We have noticed he's sharp.
Very bright. Very.
Mtakuwa mkikosea, hatutawachapa.
Yes.
Hatutawachapa.
Definitely.
Ati hamta tuchapa? We want more than that. Hatutasoma wawili. Hatuogopi kuchapwa. Hatuogopi viboko. Hatuogopi viboko.
Okay.
You can mention anything that you want us to do for you guys. Eh?
Yes.
We are willing and we are ready to do anything.
Yes.
Anything.
Your wish, our command.
Yes. Anything.
Anything.
Yes.
Anything we want.
Anything. Yes. Anything. Anything. Yes.
Okay. Can you jump?
Ah.
Turuke. Hatutasema wawili.
It's okay, it's okay. Let's jump, let's jump.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Ruka, ruka, ruka.
Ruka.
Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Shika masikio, shika masikio kwanza. Shika masikio kama umeruka, ruka ukishika masikio. Ah, ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Cheza, cheza. Madam, you're not smiling. Cheza, cheza, cheza. Lia, lia, lia.
Alafu turn over.
Tutasoma wawili. Turn over. Turn over. Turn over. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Mr. Kitonga, chini kwa chini. Chini kwa chini. Aya, chini kwa wewe.
Chini kwa chini. Alafu apart.
Together. Apart.
God have mercy upon us.
Aya.
Let's go.
Aya.
Apart. Together.
Afanye vizuri. Apart.
Apart.
Apart together.
Apart. Hey, apart. Apart.
Apart. Anguka nayo.
Anguka nayo.
Anguka nayo. Mpaka chini.
Twende.
God have mercy upon us.
Tuanguke walimu, tuanguke.
Anguka nayo vizuri wewe mwalimu, anguka nayo vizuri. Thank you for watching that awesome comedy video. I hope you have enjoyed it. Yes, I know you have. Guess what? Haijaishia hapo. We still have more episodes which are already streaming on our official website, that is www.kaduskotv.com. So if you want to watch the rest of the episode of grade 10, ziko kwa website yetu already. So fika pale, watch this episode. And also, just a reminder, kama haujachukua tiketi yako, unangoja nini? As you are watching the grade 10 episodes, ensure you grab a ticket for the Kadusko Kids Festival. Let us meet on 25th of April at Ngara City Primary. Ai! Hauwezi kosa hii. Ai, mbona ukose? Ukikosa tunacheka. Ha, ha, ha.
Chukua ticket, tupatane on 25th of April.